Maana kuna kulebelela. Eh? Nasema anasema KOKUSIMA. Naomba tuongeze makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mkurugenzi tafadhali. Yatoe salamu zake baadaye tuendelee. Naomba tuongeze makofi tena. Koku. Asante. Asante. KOKUSIMA. Wanasema sio KOKUSIMA, KOKUSIMA. Na gauni imekaa kwenye mwili. Haleluya. Asante. Karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa hapa jioni hii ya leo. Kwa majina yangu ninaitwa Kokusima Alex Kalokola, kwa majina ya biashara ninaitwa Kagoli Enterprises. Napenda kutambua uwepo wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na pia napenda kutambua uwepo wa mama yetu mkuu wa wilaya wa Kahama. Vile vile napenda kutambua uwepo wa dada yetu Wina ambaye ni mratibu, tunaweza kusema ni mratibu, ni coordinator, manake ni mratibu wa Women in LPG ambaye ametoa elimu hapa ambayo mimi binafsi nilitamani wanakahama waweze kuipata, waweze kupata nini maana ya nishati safi, ina faida gani, ambayo nashukuru kwa namna moja au nyingine, nina imani kwamba elimu hii imeweza kufika kwenu.
Yeah.
Dada Wina nilimuita kwa muda mfupi sana, sikutegemea kama atafika hapa, lakini nashukuru sana alilipokea hili jambo kwa mwitikio wa kipekee. Ndani ya siku mbili aliweza kufika Kahama. Asante sana dada Wina. Napenda pia kushukuru sana na kutambua uongozi wote wa HolySmile ambao ndipo umetusababisha sisi hapa tuwe pamoja kama wadau shupavu wa mji wa Kahama na mkoa wa Shinyanga kwa jumla. Mimi pia bila kuwapotezea muda, kwa sababu elimu ya gesi tumeshaipata, elimu ya nishati safi, kuna watu ambao nimeongozana nao jioni hii ya leo ambao ningependa kuwaita hapa haraka haraka, watajitambulisha kwa nafasi zao tofauti, lakini pia wataeleza majukumu yao. Kwa nafasi ya pekee kabisa, naomba kumtambua na kumtambulisha kwenu mtu muhimu sana katika maisha yangu ambaye amekuwa bega kwa bega tangu mwanzo mpaka mimi leo mnaniona nasimama hapa mbele yenu.
Ndio.
Mtu huyo ni mkurugenzi wa Beta Building Construction Company, Engineer John Gogadi. Ninaomba awasalimie.
Jamani makofi. Ni mkurugenzi sema mtu muhimu,
Ni mtu muhimu sana katika maisha yangu ambaye amekuwa bega kwa bega na mimi toka mwanzo mpaka leo mnaniona nasimama hapa mbele yenu.
hau hau
Ni mume wangu mpenzi.
Okay. Afadhali. Naomba tuongeze wako. Sasa hebu rudia tena asimame. Ajue kwamba hatari kweli kweli, eh?
Naomba asimame awasalimie wadau shupavu wa mji wa Kahama.
Makofi tena. Asante. Jamani, watu na watu wao walioko single wako wenyewe na maboksi yao ya Azam. Na ukiwa single unamaliza lita moja hivi.
Napenda kumwita afisa masoko wetu Abduli, tafadhali. Tafadhali, tafadhali.
Mix Monster, Mix Monster.
Wadau shupavu, timu hii niliyoungana nayo siku ya leo ndio tunaoshirikiana nayo kufanya kazi mbalimbali. Ninaomba sana kwa heshima na taadhima wajitambulishe, lakini pia wataelezea kazi zao na majukumu yao. Asanteni sana.
Asante mama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mi kwa majina naitwa Frederick Rogasian, ni mwakilishi wa mauzo ya kampuni ya Oryx Gas kwa soko la Shinyanga na Simiyu. Karibuni sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Shalom. Mapendo. Haya, mimi sio msemaji sana na nisingependa niwachukulie muda, lakini nataka nianze hivi. Nikisema gas, mnasema mdau shupavu. Nikisema mdau shupavu, mnasema ni gesi. Gas, mdau shupavu, sijaipata vizuri. Kama kuna njaa hivi, MC Pilipili yuko wapi? Gas, mdau shupavu, safi sana.
Ni gesi.
Na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kunadi bidhaa za Oryx. Sawa? Lakini pili, nataka niwakaribishe kama haswa nyinyi ni wadau shupavu na mimi naamini nyinyi ni wadau shupavu, muweze kutumia fursa za kuingia katika familia ya gesi kwa kufanya biashara ya gesi. Watu wengi na sehemu kubwa ya watu wa Kahama wanajishughulisha kwenye dhahabu ama mchele, si ndivyo? Lakini mchele una msimu, kilimo cha mchele kina msimu, si ndivyo? Vivyo hivyo kwenye dhahabu, kwenye mizamo kuna kupata na kukosa, yani kama kubeti hivi, si ndivyo? Kuna wakati tunasema dhahabu imeliwa na mwalo au dhahabu imeliwa na tope. Biashara ya gesi ni biashara ambayo haina msimu, haina mvua wala haina kiangazi. Karibuni mje mfanye biashara ya gesi, kwanza kwa kumuunga mkono Daktari Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika kuhakikisha kwamba tunaachana na matumizi ya nishati chafu ambazo zina athari mbaya kiafya kutokana na hewa ukaa. Mtaalamu hapa amezungumza kitaalamu zaidi na mimi sitaki kuzungumza. Ametutajia ozoni, lile limfuko linalofunika dunia isipate miale ya jua moja kwa moja, ambayo athari zake ni mbaya, watu wanapata kansa na magonjwa mengine mengi ya ngozi, watu wanapata vifua vikuu na magonjwa mengine mengi ya mfumo wa upumuaji. Tuungane, tupambane kwa pamoja kumuunga mkono rais wetu katika kuhakikisha Watanzania wote wanatumia nishati salama ya gesi. Tuko tayari? Kwa wale watakaokuwa tayari, mimi niko pale nyuma, tunaweza tukaja tukatoa somo ni namna gani unaweza kuwa wakala, ni namna gani unaweza kufanya biashara ya gesi ikakulipa.
Asante.
Ukipata pesa kwenye mizamo, weka kwenye gesi. Siku umebeti kule hamna, huku panadunda, au sivyo?
Ndio. Ndio. Asante sana. Tuongeze makofi tena mengine sana RX. Bwana umetisha.
Umetisha.
Unajua mambo hayo unavyoongea hapo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakusikiliza. Unajua mambo hayo ndio mama yetu Mama Samia Suluhu anapenda hayo. Yaani mambo yenu, mambo ya haya, yes ndio anataka watu watoe, waachane na mambo ya kunani kupuliza puliza kuni na nini. Yaani hayo ndio mambo ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yaani mzee bwana wasikiliza vizuri hapo, unaweza hata akamtumia hata kwenye WhatsApp. Yaani anawaelewa. Au sio?
Tunamtua mama kuni. Tunamtua mama kuni, au sivyo?
Yaani kabisa mnamtua mama kuni.
Asante sana.
Unamalizia umetisha.
Tuendelee.
Malizie, wewe utakuwa nyuma.
Tuendelee tusiendelee?
Wewe utakuwa nyuma pale tutakuja.
Sawa. Kwa watumiaji wa gesi wa majumbani, mkinunua gesi rudini mnunue gesi, kwa sababu kwenu nyinyi ni faida kubwa kiafya na inaweza kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
LPG hapa.
Ukataji wa miti ni mkubwa sana, matumizi ya mkaa ni makubwa sana. Mtaalamu amezungumza hapa swala la hekta sijui laki ngapi. Hizi hekta kwa muda mfupi sana, kwa mwaka mmoja zinaondoka. Kwa hiyo tushiriki na tubaki katika huduma na kutumia matumizi ya gesi kwa afya zetu, lakini pia kwa maendeleo yetu kama Watanzania kiujumla.
Asante sana. Naomba tuongeze makofi tena mengine tunapoelekea mwishoni.
Labda tumrudishie mkurugenzi wetu Kagoli Enterprises, karibu sana.
Asante sana. Baada ya yote haya na elimu iliyotolewa, tunapenda sana kuwashukuru wadau shupavu, mmeendelea kutuunga mkono na tunaomba muendelee kutuunga mkono. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba tuongeze makofi tena mengine. Bwana nashukuru. Gesi?
Gesi, mdau
Fún wọn ní pressure.
Mdau gesi.
shupavu.
Gesi, mdau shupavu.
Mdau shupavu.
Mdau shupavu, gesi.
Gesi.
Sawa.
Sasa kuna jambo moja tena nani la mwisho. Maana unajua wewe bwana umeongea vizuri. Yaani Kagoni Enterprise umeshuka safi. Sema jambo moja.
Asante sana.
Yeah. Sema huyu dada yetu, huyu mama yetu, mkuu wa wilaya ni dada yetu na yeye.
Ni dada yenu.
Hebu mtambulishe. Jamani, mkuu wa wilaya ni dada yetu. Mama yetu ni Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Mkuu wa wilaya ni dada eh? Hebu mtambulishe tena, maana tuna madada wawili hapo na mzee wetu na kijana wetu. Rudia tena hapo, tambulishe.
Mwanzo au moja?
Kabisa, anzia kwa mkuu wa wilaya hapo.
Namtambua dada yetu mkuu wa wilaya ya Kahama, Dada Mboni Mhita.
No. Naomba tuongeze makofi tena mengine mengi sana. Safi. Hapo na dada Wina na yeye mtaji.
Na dada Wina mratibu wa au muasisi wa matumizi ya nishati safi Tanzania.
Kiongozi wa kitaifa huyo. Safi. Asante sana. Na mimi nikushukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Najua hapo imekaa sawa.
Hapo imekaa sawa.
Mko safi kabisa. Na nyinyi mnafanya kazi kubwa, mnaisaidia Kahama, na mimi nimefurahi kwa sababu improves lives and protects environment.
Asante sana.
TTZ L L hiyo hiyo PGA. Fanya kazi nzuri.
TZL PGA.
Asante sana. Naomba tuongeze makofi tena mengine mengi sana.
Asanteni sana.
Thank you.